Hamjamboni tena wandugu wapendwa, nimerudi tena kwenye kamera nikizungumza na nyinyi kuhusu product zetu zile ambazo niliwaambia za 4LIFE. 4LIFE ina product zetu ambazo zinaitwa Transfer Factor. Asante, nataka kuzungumza product ambazo ama hizi product zetu ambazo tunaita product za 4LIFE, zile zinavyosaidia mtu kumaliza shida tofauti ambazo ziko katika mwili wa mwanadamu ama miili yetu, katika afya yetu. Tunazungumza kuhusu Transfer Factor. Saa hii kwanza acha niwaambie kuhusu hii Transfer Factor. Transfer Factor imetengenezwa vile inaweza kusaidia mtu kuweza kuinua ama kusaidia katika mwili kufukuza virus ama ile kitu ambacho inakula mwili wa mwanadamu, nguvu za mtu zinapungua. Kwa kimombo ama kizungu wanasema ni virus. Sijui tutaita nini kwa Kiswahili. Inasema hii Transfer Factor inaangamiza ile uchafu ama zile virus ambazo zimeingia ndani ya mwili wa mwanadamu. Kama vile tulisema, nyingi huletwa na mazingira ambayo imeharibiwa. Tunakunywa maji iliyo chafu, imechafuka. Tunakula chakula ambacho kimeharibiwa na makemiko. Tunapumua pumzi ambayo imeharibiwa na hii shida ambazo ziko angani kutoka kwa viwanda tofauti tofauti. Zile zote ambazo zinatoa moshi kwenda juu angani ndio hurudi na kuathiri ama kuharibu mwili wa binadamu. Ndio hapo kinga za mwili zinaanza kuharibika, zinaanza kufifia mpaka kiwango ile ambayo wewe hautaweza kuwa imara na kupiganisha shida ambazo zinakuja zikipambana na maaskari wa mtu. Tunaona kama vile hizi korona zilikuja ama homa tofauti zilizokuja hapo mbeleni, kama ule ugonjwa ambao walikuwa wanaita wa ndege na shida zingine. Hizo zote zilikuja kwa nini? Kwa sababu miili ya wanadamu ama maisha ya wanadamu imezoofika sana. Hata mpaka wakati unakuta mtu alikuwa ni mtu mzima, unaanza kuona anaanza kuchipuka na uvimbe tofauti kwa mwili. Unaona wengine imeanza kutoka toka kwenye uso, hata kwa mwili mahali ambapo hatuwezi tukaona. Hizo ni sababu za kuharibika kwa mazingira ambayo sisi huishi nayo. Sasa hii Transfer Factor, hii moja tu pekee ambayo mnayoiona hapa nikizungumzia, ina kapsule ama tembe ambazo ziko ndani. Hii moja iko na 60, kuna nyingine utapata ikiwa na 90. Hizo huwa wakati unapokunywa, unapotumia hizi tembe ama unakunywa hii Transfer Factor, inainua kiwango cha maaskari ama ile kinga za mwili kufika kwa 470, 470 kwa mia. Ni kusema bado unakosa zingine kama hizi mbili ndio uweze kufika kiwango ambacho kinatakikana. Ndio maana tunawashauri, tunawaambia ukitumia hii mara moja, mara mbili, mara ya tatu, hapo sasa umekuwa ni sawa kabisa. Hiyo ndio inahitajika. Sasa tutasema kuhusu ugonjwa wa kansa. Kansa ni ugonjwa ambao unakula mtu, unaanza kupambana na kinga za mwili. Hizo kinga za mwili Zinaanza kufifia, zinaanza kufifia. Zikianza kufa zinabaki ndani ya mwili na zinakuwa sasa ni uchafu ambao unakusumbua mara kwa mara. Utakuta mtu anakuambia kichwa inaniuma, unasikia mgongo inaanza kuuma, unasikia tumbo ndio hiyo inauma, unasikia mguu ndio inauma. Kila siku ukiamka, unaamuka na kiungo moja chako ambacho kinakuuma. Lakini wakati unapokuwa na maaskari walio imara, huwa na afya nzuri, unaamuka ukiwa sawa, unaamuka ukijihisi tu njaa, lakini mambo nyingine hakuna. Ndio unajikuta wengi wanakuambia ukitaka kuanza maisha mazuri, anza na mazoezi ya kila siku. Kila siku unafanya mazoezi, mazoezi kila siku. Unakuwa na hiyo tabia ama unakuwa na hiyo kitu ambayo kila siku mwili yako itakuitisha kufanya hiyo mazoezi. Sasa wakati unapochukua hii transfer factor na unachukua nyingine hii tunayoita cardio, kuna nyingine ambayo bado tutakuja kuwaelezea. Hizo zinaanza kufanya kazi katika mwili wa mwanadamu. Hii cardio inasaidia upande wa mafafa, hiyo inakusaidia kupumua vizuri kwenye moyo wako, damu kutembea vizuri. Hapo hautakuwa na shida ya damu kusimama ama roho yako kupiga na inaweza kusimama. Ikisimama hapo mara moja na damu nayo inaanza kusimama, inatembea pole pole. Hapo unakuta zile kinga ambazo ulikuwa nazo zinaanza kufifia. Kwa nini? Ndio hapa wengine utasikia huyo mtu ameanguka, roho yake imesimama. Kwa nini? Kwa sababu damu haipiti katika moyo wake vizuri, na hizo shida zote zinatokea kwenye kifua cha mtu. Sasa wandugu wapendwa, tukitaka maisha mazuri, tukitaka kujikinga na magonjwa tofauti kama zile za kansa, tunasema hayo yote tutayamaliza hapa hapa. Ndio maana tunawaalika tukiwaambia, njooni tuweze kuwa watu ambao wana maisha mazuri. Hapo kuna product nyingine ambayo tunaita Reovida. Reovida mtaipata hapo kwenye nimeiweka kwenye status yangu ya WhatsApp. Reovida pamoja na hii cardio pamoja na hii transfer fact, hizo zinakusaidia kukupea kinga iliyo sawa. Hiyo haina shida zingine za hizi product ama hizi kemu ambazo watu wanajiweka ndani ya mwili zao na halafu kesho zinakuwa ni magonjwa. Utakuta watu wengine wameenda hospitali, anapigwa mashindano, anadungwa mashindano ambayo hayana hesabu, anapata vidonge vya dawa. Hizo zote zinakuja kuwa uzito ndani ya mwili mpaka kiwango mtu hawezi akaamka. Halafu baadaye zinamletea magonjwa nyingine. Wanaweza kutibu kansa lakini wanakuletea ugonjwa nyingine. Wanaweza tibu mguu lakini kichwa ndio hii inaathirika. Wanaweza tibu mkono lakini mfupa ya mgongo inakuwa weak, inaharibika sana. Lakini sasa nawaomba wandugu wapendwa, hizi product zetu ukitumia moja inafanya karibu kila sehemu za mwili na inarudisha zile kinga zako, zinaweza kuwa makini kujua wakati wa baridi itajichukuliaje, kujua wakati wa jua joto itajichukuliaje, ikiwa ni mahali kuna shida zingine ambazo siwezi jua ni nini. Hiyo yote inakupea uwezo wa kutambua ni nini inayofanyika hapo, hata katika mwili wako, kile ambacho unakula ama vile unavyotumia hizi product zetu. Wakati unatumia, kuna watu wengi ambao wamekuwa na shida tofauti. Akianza kutumia, sababu ya kutoa ile uchafu ambao uko ndani mwako, zile kinga ambazo zilikufa na zikabaki ndani mwako. Ndio maana utakuta mtu yuko na jeep, Hapa upande hii nyingine huku, sijui huku, sijui mkono nini, sijui huko chini mahali ya makalio. Mtu anakuta akiwa na majipu kubwa kubwa. Kwa nini? Sababu wa zile kinga zako ziliharibiwa na ile chakula tunayokula ama ile pumzi tunapumua ama ile madawa ambayo umetumia hospitali, wakati zinataka kutoka ndani mwako zinaanza kuwa ni mashida kwenye mwili wako. Lakini unapotumia hizi product hazitatokea huku nyuma kwa mwili, bali utatumia na zitatoka kwa mwili wako katika choo kuu ama choo ndogo. Hapo utasaidika na hautapata shida zozote. Ndio maana unakuta wengine wakianza kutumia anasikia amelegea sana. Usikufe moyo, usikate tamaa, endelea kupata mashauri kutoka kwetu. Tukikwambia tumia bado na utapata matokeo. Usisikie ni ugumu. Wandugu wapendwa, wakati tunatumia hii Transfer Factor kwa shida zote, shida ambazo tunazo zote huwa zinapata suluhisho 50%, 50%. Na waalika mkuje tufanye biashara hii, tufanye kampuni hii, tufanyie kampuni hii, tuweze kutumia hizi bidhaa. Hii ni mimi nasema ni muujiza kutoka kwa Mungu. Mungu alitumia huyu mtu aweze kutusaidia kutuletea hizi product, na akasema na iwe ni yako wewe ambayo unayoitumia na wewe unayoifikishia kwa mtu mwingine. Hii kampuni ukiingia ndani unakuwa ni mwenyeji mwenye kampuni, unakuwa ni mwenye kampuni. Kesho tutawaambia kuhusu diabetes. Kuna product ambazo unaweza tumia, glucose, ingine inaitwa Reovida, ingine tunaita Shape na Transfer Factor. Hizo nne ama tano ukizitumia pamoja zinamaliza shida ya diabetes. Hiyo nawaambia ni ukweli. Sisimami hapa kwa ajili ya kudanganya, kwa ajili ya kuambia watu ambao vitu haifai. Kuna watu ambao walitumia, labda akaitumia kwa njia isiyokuwa sawa, kwa njia isiyofaa. Tukikwambia tumia hizi product zetu, hatukwambii enda ujiingize katika shida, bali tunakupea usaidizi. Hii ni usaidizi. Ukitumia hizo product ambazo nimetaja kwa upande wa diabetes, hapo utasaidika. Naamini kwamba Mungu atakusaidia. Kuna zingine ambazo zinapunguza uzito ama shida ya mioyo yetu kupiga. Hiyo tutaendelea kusema, lakini wandugu wapendwa, marafiki zangu, mahali popote mlipo ambao mtaona hii video, mjue kwamba hii ni kwa manufaa yako. Hii imekuja kwa ajili ya baraka zako. Kuwa karibu nasi, tufanye tufatumikie kampuni, tufanye maisha yetu kuwa safi, tuweze kujimudu katika mifuko na tuweze kuwa tunaishi na watu wengine vizuri. Hautakuwa na kisirani, hautakuwa na michoko fulani ambayo haifai, bali utakuwa ni mtu ambaye kabisa ana nguvu, ana roho safi, ana upendo, ana kicheko, hata unafurahia watu wengine. Kuna watu wengi unakuta sijui mwili wao iko na shida tofauti. Hapo ukikuta anaumwa na mkono, hautaongea naye akuongelesha vizuri. Ukisikia mtu ameshikwa na mguu, naye atakuongelesha vizuri. Asanteni wandugu, mkuje, njooni nyinyi wote tuwe pamoja. Hii kampuni inafanya katika ulimwengu mzima, ulimwengu mzima. Mimi ninayesema hapa niko hapa Kenya, lakini Uganda utapata, Rwanda utapata, Sudani utapata, Ethiopia utapata, Tanzania utapata, Burundi utapata, Amerika iko, Ulaya kila mahali, hata katika Canada. Mahali popote ulipo, hizi bidhaa zetu zitafika na utasaidika kumaliza shida unazo. Labda mahali unaishi hakuna Duka ama mahali inapouzwa. Ukiwasiliana nasi utafaidika mahali popote ulipo katika ulimwengu mzima. Tunaweza kutumia hizo product kupitia makampuni ambazo zinapeleka vitu mahali wewe unapoishi. Kuna kampuni nyingi tunasaidiana nazo, tunafanya nazo kazi. Hizo zote zimekuja kwa ajili ya kutusaidia. Kama wewe unatumia smartphone, hapo tuna hizi namba zangu nimeendelea kuzitaja 0721999298. Hiyo namba yangu iko kwa WhatsApp. WhatsApp nafikiria kama hakuna mahali haifanyi, hata ukiwa mashinani, hata ukiwa matauni kubwa kubwa, kila mahali WhatsApp utapata na utatumia na utasaidika. Hapa tutakusaidia, tutakuelezea vile utatumia vifaa hii ama hizi product. Ukizitumia hatukuambii uachane na madawa ya hospitali, bali tumia hii inakuweka stadi mzuri, unakuwa na maisha safi. Wandugu, mimi nasema asanteni kwa kututega masikio, kwa kuweza kuwa pamoja nasi, na tuendelee kuzungumza siku kwa siku. Tutakuwa hapa kwenye hii kamera na tutajaribu kuwasaidia iwezekanavyo. Hizi product tutazidi kuzungumza kuhusu hizi product. Kunywa maji mingi kila siku. Asubuhi ukiamka tumia maji, ukunywe maji ya kutosha. Mchana kunywa maji, jioni kunywa maji, maji iliyo safi, si ile maji ambayo inayopatikana tu barabarani ambayo iko na uchafu, iko na nini. Tumia maji iliyo safi, itakusaidia katika maisha yako. Maji ni kitu ambacho Mungu alitupea kama zawadi. Hakuna mahali ya kupatikani maji. Kama hakuna maji kwa mwili wa mwanadamu, huyo hayupo tena. Kama ukunywi maji, utaumwa na kichwa, utaumwa na tumbo, utaumwa na mgongo, utaumwa na figo, utaumwa na kifua, hautaweza kusema ama kufanya chochote. Tumia maji kwa wingi. Tunawaambia mtumie maji. Maji ni maisha mazuri. Asanteni wandugu wapendwa, tuzidi kuwa pamoja. Ukitumia maji hautapata shida zozote. Kabla hujapata hizi product, jaribu kutumia maji. Jaribu kutumia maji, hapo utasaidika. Ukitumia hizi product, unatumia maji na itakusaidia sana. Asanteni, karibuni.